Jana jioni IFM na FBC ya hapa Columbia, South Carolina iliandaa Thanksgiving au chakula cha jioni kutoka kwa wananchi mbalimbali ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali duniani, ambao wengi wao ni wanafunzi pamoja na waalimu ambao wapo katika mji wa Columbia, South Carolina. American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tulipata nafasi ya kutembelea katika sherehe hiyo ambayo ilikuwa ni baada ya miaka miwili kusimamishwa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 ambao unaendelea duniani kote. IFM na FBC kwa kawaida yao huwa huandaa chakula cha jioni cha Thanksgiving ambayo itasherekewa katika wiki inayokuja hii ya tarehe 26 mwezi wa 11. Kwa hiyo basi, American Swahili News hapa Columbia, South Carolina tulipata nafasi ya kwenda kuchukua picha hizi au video hii ambayo mnaiona ikionyesha watu kutoka mataifa mbalimbali duniani ambao wengi wao ni wanafunzi katika vyuo hapa Columbia, South Carolina, pamoja na wengi wao ni ambao ni walimu wanaofundisha katika vyuo mbalimbali hapa katika mji wa Columbia, South Carolina. Kwa hiyo basi tungewatakia heri ya Thanksgiving kwa wasikilizaji wote wote wanaotufuatilia pamoja na wale ambao wanashiriki katika kutoa maoni mbalimbali katika American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Kwa hiyo basi, endelea kutazama picha hizi ambazo zimechukuliwa moja kwa moja kwa hisani ya American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV.
She asked a group of us to come help one day. And so I went over to help, and she was up a ladder with a hammer, and she was nailing nails, and I thought, my goodness, this woman is somebody that's really pretty, and I thought, I need to get to know her. Love it. You know, I had the most fun. Are y'all familiar with flamenco dancing? Flamenco, right? Is it Spanish? We just got back from Santa Fe, New Mexico. Yeah, and we went to a flamenco dancing club. It was incredible. I could not believe it. Well, the thing about it, yeah, this tap dancing, yeah. And they sweating and working. I mean, it was incredible. I bet there was. I mean, these people weren't Spanish, but they were living in Santa Fe, New Mexico. My stepmother was from Mexico and Spanish. Really? Yeah. You enjoyed it, huh? It's really incredible. I was very surprised at how skillful, very skilled. Yeah. See if I had any pictures of
I can, you know, I don't have a lot of
Oh, yeah.
It makes a difference. Don't have enough eyes. You know, I can, huh? Well, it's only because of God's love. But when I do people, I like to spend time.